Wekundu wa Msimbazi Simba wamepenyezewa njia za kufika mbali zaidi kwenye ligi ya mabingwa na wadau wa soka ambao wameangalia baadhi ya maeneo ya kurekebisha ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafika mbali zaidi. Wekundu hao wa Msimbazi Simba wanastahili kuweza kufanya mambo kadhaa wa kadha, ikiwa ni pamoja na marekebisho, lakini pia kupitia dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa Novemba 15 mwezi huu, maana yake siku kadhaa kutoka hii leo. Wakipafanyia marekebisho huenda mambo yakaenda vizuri. Karibu sana, ungana nami moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, mimi Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tutakuwa tunaambatana pamoja kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia unaweza kuungana nasi hapa kwa kuniachia maoni yako katika taarifa hii na moja kwa moja nayo ukaeleza mtazamo wako. Nadhani Simba wakifanya kipi wanaweza kufika mbali zaidi katika michuano ya kimataifa zaidi ya msimu wa 18 17 18 ambako walifika hadi hatua ya robo finali. Beki ya kati ya Simba imetazamwa kwa jicho la tatu kuelekea michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika, wakianza na Plateau United ya Nigeria, mchezo utakaopigwa kati ya Novemba 27 hadi 29 mwaka huu, kwamba ipewe maarifa zaidi. Wakizungumza na vyombo vya habari kupitia Dream Online TV pia walizungumza wadau mbalimbali wa soka chini, ambako kwa kiasi kikubwa pia walikuwa ni mmoja wa wadau ambao wamewapa ushauri Simba kuwapa maarifa zaidi safu yao ya kati ya ulinzi. Kiungo wa zamani wa timu hiyo Amri Kiemba amesema anaamini mastaa wa timu hiyo wana uwezo wa hali ya juu, isipokuwa umakini ukiongezeka safu ya ulinzi ya kati ambayo yupo Pascal Serge Wawa na Joash Onyango huenda ikaongezeka ama kuongezeka kitu. Ukiachana na matokeo ambayo Simba inaonekana kuondoka kwenye line mara baada ya kupoteza na Tanzania Prisons Ruvu Shooting, wana kikosi kizuri ambacho wachezaji wake wanatakiwa kuongeza bidii kidogo tu, watafika mbali kwenye michuano hiyo, amesema Amri Kiemba, na ameongeza kuwa mabeki wa kati wapo vizuri, ila waongeze umakini kidogo, kocha wajengee zaidi na kuwaaminisha kwamba wanaweza kuliko kelele za mashabiki zinazoelekezwa kwao. Naye beki wa zamani wa timu hiyo Boniface Pawasa amesema aina ya uchezaji wa Wawa na Onyango kutumia akili nyingi kuliko kasi na nguvu. Wanastahili mabeki wa pembeni ambao ni Mohamed Hussein pamoja na mwenzake Shomari Kapombe kuwa waangalifu kuwasaidia na kwa kukaba viungo wakabaji, na mabeki wa pembeni watatakiwa kuwa macho zaidi kutokujisahau, iwe timu inaongoza au la. Pia wasipuuze timu yoyote itakayokutana nayo, amesema Pawasa. Lakini kwa upande wa kocha wa Ihefu Zuberi Katwila amesema Simba inaweza kufanya vizuri kwenye michuano hiyo. Jambo wanalotakiwa kuzingatia ni kutodharau timu yoyote ambayo watakutana nayo. Kumbukwe Simba wamepangwa kwenye hatua hizi za michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, na draw imechezeshwa pale Cairo, Misri, na wanakutana na Plateau ya Nigeria ikitajwa kutokuwa timu mbaya, kwa maana tayari imeshakwisha kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika licha kwamba waliondolewa hatua za awali kabisa. Mara yao ya kwanza kushiriki ilikuwa ni walishiriki mara ya kwanza kuondolewa katika hatua za awali, na hii ni mara yao ya pili wanashiriki wakutana na Simba ambayo inashiriki mara ya tatu mfululizo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa imeshashiriki mara nyingi, lakini hii Simba amevunja rekodi ya kushiriki mara tatu mfululizo. Kwa maana ya hii sasa watu wanasubiri kuweza kuona mambo yatakuwaje, hali itaendaje, lakini pia mustakabali mzima wa mambo yatakavyokwenda katika hatua hizi ambazo zinatazamiwa. Lakini pia mchambuzi wa masuala ya kimichezo Alex Kashasha ambaye ni mchambuzi nguli wa masuala ya soka nchini amezungumza, anatokea pale TBC Taifa. Mwalimu Alex Kashasha amefunguka kuwa kuwahi kuhisi kama mambo yanakwenda vizuri na kwa kiasi kikubwa namna ambavyo anaitazama pia Simba, utamsikia kidogo hapo kwa maana ya wapinzani wa Simba, lakini mengine ambayo yameendelea kuwemo kwa maana ya mtazamo wake kwa wapinzani ambao Simba wamekabidhiwa, nini ambacho anakiona kwa upande wa Simba, wafanye kitu gani na nini ambacho anafikiri wakikifanya wanaweza kuimarika zaidi. Ni moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza na kuvisisitiza wanahitaji Simba kuweza kuvifanya hasa katika safu yao ya ulinzi na maeneo mengine tofauti tofauti, lakini baadhi ya wachezaji pia ambao yeye anawakubali na mengine mbalimbali ambayo yeye ameyatazama, ikiwa ni pamoja na mchezo uliopita na yale ambayo yanaenda kuchukua nafasi. Lakini kubwa zaidi pia baadhi ya watu wakiwemo Abbas Pira alizungumza kuhusiana na mtazamo wake, kwa maana hali ambavyo anafikiri inaweza kuwa kwa upande wa Simba, nini ambacho anakiona kwa upande huo. Pia unasikia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Mtazamo wako ni upi? Niandikie moja kwa moja.
Nafasi ya Simba naweza kusema ni 50-50. Unajua hii Plateau ya Nigeria ni timu ambayo haifahamiki sana. Imeanza nafikiri mwaka 1975, something like
Imeshiriki mara moja tu.
Ndio.
that. Sio kongwe, haisurface mara kwa mara, lakini nichukulie kule inakotoka. Anasema asili na asili tu. Nigeria ni taifa kubwa kwenye football barani Afrika, na you never know mpaka wameweza kupata nafasi hiyo, wamerecruit wachezaji wa namna gani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa wenzetu baadhi ya mataifa kama West Africa, Afrika Kaskazini na kadhalika, mpira kama ulivyosema awali kwenye introduction, mpira ni sehemu ya maisha na wanaendesha maisha yao na mambo kama hayo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukakuta ile timu imejiweka kwenye mazingira ya kujipanga mno. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, Simba lazima aangalie mambo matatu ya msingi. La kwanza, wakae chini through kitu tunaita performance cycle analysis, wa assess timu yao bila unazi, bila hisia, ESA, kiutendaji wanahitaji kuboresha wapi? Hilo la kwanza. Kama dirisha litaruhusu, najua dirisha dogo si bado,
Bado.
Ndio bado.
lakini kwa waliopo wanatakiwa kufanya nini? La kwanza. Lakini la pili, wanahitaji kuwa na maandalizi bora. Siku zote kwenye mpira wa sasa hivi kujiandaa ndo dawa ya mwisho. Lakini la tatu, lazima waje na sura nyingine. Unajua Simba
Wao wakatili hivi.
wanacheza mpira mzuri, lakini nimekuwa nikisema mara kwa mara, unahitaji kuwa na plan A, plan B, plan C. Unajua Simba ni kama muda mwingi wanacheza mpira wa jukwaa. Mimi sikatai mpira wa mipango, tafuta bao, lakini kuna mahali unafeli,
Wanasema pira biriani.
Okay, sawa sawa.
unalazimisha ucheze mpira tofauti na ule ambao umeuzoea.
Ndio.
Sasa ni upi wanao?
Plan B sasa.
Plan B.
Okay.
Kwenye mpira kuna namna nyingi na imeelezwa. Mipira iko ya aina nyingi. Kuna napendaga kwa wakati mwingine labda kwa faida ya wapenzi wasikilizaji wetu tu, na Global leo nimepata bahati ya kuja hapa nirudie. Duniani kuna mipira aina sita.
Sita.
Sita peke yake.
Eh.
Style, yani yeye mingine hii ni mbwembwe. Sisi wenyewe hatuna culture huko. Kuna British style, Latin American style, kuna Continental style, kuna Northern style, kuna Italian football na kuna Central American football.
Okay, sawa sawa.
Sasa lazima uchague. Mipira yote tunayoiona yote hii ina fall mahali fulani. Sasa tumefanya ile kwa sababu watu wamefanya research, wamefanya study, na ukiangalia kwa mfano mpira wa Brazil, mtu akwambia ni Brazil, wala huhitaji kuuliza sana.
Okay.
Kabisa.
Ukienda Uingereza, mpira wa Kiingereza huu. Na kuna sifa za wachezaji na sifa ya mpira wenyewe utauona. Sitaki kwenda deep kwenye maeneo hayo.
Sawa.
Sasa na aina ya wachezaji. Kwa hiyo hata wale wanaposajili wanatafuta characters hizo, wanatafuta tabia hizo ili wauone ule mpira, wenye mpira wao. Sasa lazima twende kwenye extent hiyo pia. Sisi hapa hatuna culture yetu ya mpira. Tunacheza huu, tunacheza kulingana na mwalimu anataka nini.
Anakuja na mfumo upi?
Na mfumo upi, anatoka huko, anatoka huko. Sasa Simba lazima waangalie mpira wanaocheza ni mzuri, lakini lazima wakubali kwenda kwa pace.
Sawa.
Simba wana speed.
Okay.
Wanagusa sana mpira lakini wana speed.
Yeah.
Build up yao ni nzuri sana. Ukicheza taratibu.
Okay.
Kitu ambacho nimekiona hata juzi pale.
Naam.
Yeah.
Na sio mechi moja, mimi nakuwepo mechi nyingi. Kwa hiyo unakuta speed ya timu ya Simba ni kwa watu mmoja mmoja.
Ndio.
It's not uniform.
Dilunga
Yes. Unaona hata Dilunga alichokifanya juzi.
alivyoingia akabadilisha kabisa
Yeah, kabisa.
Ndio alibeba timu ile.
mchezo.
Na ile mechi kabla ya dabi, mechi na Kagera,
Yeah.
Nixon.
Akagera.
alipoingia tu.
Alipoingia Dilunga ile.
Exact. Sasa ninachotaka kusema wenye timu waangalie option na watanuke.
Ndio.
Sasa wanakwenda kimataifa. Waangalie, unaweza kukutana na timu ambayo haikupi nafasi ukacheza mpira ule mnaoita nyinyi si nini ule.
Mpira.
Simba wanaanza away na timu ya Nigeria. Unajua timu za Nigeria ni nzuri sana, lakini Simba mimi ushauri wangu ni kama kuhakikisha wanapata goli la ugenini na wanashinda. Lakini Simba wakiwa uwanja wa Dar es Salaam wanakuwa ni hatari sana. Ukiangalia final third football ya Simba ni nzuri sana uwanja wa Taifa. Ground football wako vizuri, speed football wako vizuri. Ukija kwenye one touch attack au one touch counter attack wako vizuri sana.
Ukija kwenye striker speed, winger pressing, ground cross, wing cross, high cross, passing confidence, attacking confidence, striker confidence. Simba wako vizuri. So unaona mambo nimekutajia kiufundi, Simba uwanja wa Dar es Salaam wako vizuri sana. Silaha tatu za Simba uwanja wa Taifa wanakuwa ni hatari sana, ni final third football, ground football na speed football. So wale jamaa mi nafikiri kwa soka wanaopiga Simba uwanja wa Taifa, wale jamaa watakuja kupigwa 5. Unaona, ndio maana nakwambia Simba wapambane, wapate goli la ugenini au washinde au hata draw, unaona, lakini wasifungwe kwa sababu hizi timu za Nigeria wakiwa nyumbani wanakuwa wako vizuri sana. Tuliona miaka ya nyuma Simba walivyocheza na Enyimba, walipoteza nafikiri goli 3 goli 4. Unaona, so wakiwa nyumbani timu za Nigeria wanakuwa ni hatari sana, kwa sababu hata ukiangalia soka la Nigeria liko juu sana, unaona. Lakini na mi naamini Simba hawa jamaa wakija Dar es Salaam watafungwa goli nyingi sana.